Habari za leo. Kuna wapendwa ambao mna mambo yanayowatatiza kuhusu, pengine wewe ni mfanyibiashara na unataka kupata tenda kubwa, unataka kupata contract kubwa ama tenda kubwa iliyo na hela za maana, pesa ambayo inaweza kusaidia hata kulipa madeni na kuishi kwa njia zingine ambazo Mungu anaweza kusaidia kuinuka. Nataka nikufundishe recipe ambayo ni simple sana. Utachukua majani ya mzeituni matatu, kwa kizungu yanaitwa bay leaf. Majani ya mzeituni matatu kwa kizungu yanaitwa bay leaf. Utaandika kama unataka mambo ya kushinda hiyo tenda, utaandika majina yako na hiyo tenda unataka iwe ya pesa ngapi. Kama hiyo contract unataka iwe ya pesa ngapi. Iwapo ni mambo ya kushinda kesi, maana wengi pia mmepata madhara upande wa kesi, mumedhulumiwa, mumewekwa kotini na hamna uwezo vile mnaweza kujitoa. Mungu pekee anaweza kusaidia kutoka ndani kupitia maarifa kama haya na maombi aina hii yenye nakupatia. Unaweza ukaandika kesi hiyo, majina yako na kesi hiyo katika jani la mzeituni, yawe matatu, yabebe ujumbe unaofanana. Ukishamaliza, tafuta msumaa mwekundu, tafuta msumaa mwekundu, uandae, utayarishe kiroho, alafu uweze kuomba maombi yako vile unavyotaka. Mwambie Mungu vile unavyotaka Bwana akutendee. Baada ya kumaliza kuomba maombi yako, jambo ambalo utafanya, akisha ule msumaa, alafu ile majani ya mzeituni yachome juu ya msumaa, yaakishe juu ya msumaa majani yote matatu. Umeakisha mambo hayo, umeyafanya mahali pasawa, mahali pametulia, ukiwa tayari na malengo ya kwamba Mungu akusaidie katika jambo hili ambalo unalifanya. Sasa baada ya kufanya vile, tafuta yale mavumbi ambayo yametokana na majani ya mzeituni, uyatupe hewani nje ya nyumba yako, kwa compound, yatupe hewani. Fanya hivyo siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu ukifuatanisha. Kila ukimaliza kutupa majivu yale, unarudi unazima msumaa. Kisha zima, unangoja siku ya pili, unafanya hivyo na majani tena matatu. Siku ya tatu fanya hivyo na majani matatu, alafu uzime msumaa, ungojee siku ya muujiza. Kwa kufanya vile, tenda zitakuja kwako, contract za maana zitakayokusaidia, na Mungu atakusaidia, utatoka katika hiyo kesi ambayo umewekelewa kotini. Mungu akubariki. Asante kwa kujiunga na mimi katika channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Mungu awabariki na akutane na haja ya mioyo yenu kama vile nimefundisha. Ni jambo rahisi hivyo, lakini inabeba miujiza mikubwa ambayo watu wengi wanapata msaada kupitia hapo. Asante, tuonane kwa video itakayofuata. Asante. Bye bye.